Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Huyu ambaye anafahamika kwa jina la Godbless Lema siku ya juzi alitoa nakala yake ama chapisho lake ambalo lilikuwa likimtetea Rostam Aziz kuhusiana na mradi wake ule wa makaa ya mawe. Hivyo huyu Godbless Lema aliongea maneno mazuri sana na kufafanulia Tanzania jinsi gani utaratibu ulivyokuwa mpaka Rostam Aziz akapata dili hilo. Sasa Kigogo 2014 yeye ameona kwamba Lema tayari amewaama kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba Lema anamtetea Rostam Aziz. Sasa Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram yeye kaamua kumlipua Godbless Lema. Utakwenda kufahamu kile ambacho Kigogo 2014 amekiandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kaandika maneno haya, mimi ni yanukuu kama yalivyo. Na nukuu sasa: tusije kupoteza muda na wewe Lema, kumbe umeshageuka bidhaa za jioni. Yanayosemwa yana ushahidi wa kutosha, huwezi kumtetea Rostam kwa lolote. Yule ni mwizi ambaye anaiba kabla hata ya ubunge wako. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake hapa huyu bwana Kigogo anamlaumu Lema kwamba anamtetea Rostam. Rostam ni mwizi. Wakati kwa namna moja ama nyingine Rostam Aziz anaonekana kabisa ni mwekezaji na alifafanua yeye mwenyewe kila kitu kiko vizuri kabisa. Na Godbless Lema akaja akafafanua na yeye kwamba Rostam miradi yake ni 1 2 3. Hata ile issue ya mradi makaa ya mawe ni mradi ambao upo 1 2 3 kisheria kabisa, amepewa. Sasa watu wameona kama huyu Lema amewageuka, ndio maana kina Kigogo hawa wanamshambulia, lakini huyu Lema amezungumza kile ambacho kipo na Rostam mwenyewe alifunguka akazungumza kile ambacho kipo. Ni vile tu baadhi ya watu wameamua kukosoa kila kitu. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Godbless Lema alichokisema kwamba ule mradi ameupata kihalali kabisa? Lakini pia huyu Kigogo ambacho anamlaumu Lema, unahisi ni kweli Lema amegeuka ama la? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.